Hi, kwa hii video tutaangalia hii type ya karatasi inaitwa Premium Color na pia Ivory Papers, which are more or less the same. Kwa majina naitwa Gathiu na nimekuwa nikitumia hizi karatasi za Premium Color na Ivory Papers kuprint certificates and cards for quite some time. Kwa hii video tutacover characteristics of premium and ivory papers ama vile zinakaa. Tutaangalia matumizi yake, tutaangalia vile huwa zinafanya kazi ikikuja kuprint na inkjet na pia laser printers, na pia tutaangalia mambo yenye unafaa kuangalia ukinunua hizi karatasi za Premium Color and Ivory Papers. Tuanze na vile hizi karatasi zinakaa. Hii picha ni ya ivory paper, but actually ivory paper and the Premium Color papers, they look the same. Ni kitu tu moja, ni majina tu zimebatizwa different. So they are smooth on both sides with bright white color that makes whatever is printed on them look clear and vibrant. So hizi karatasi ni smooth pande zote mbili, alafu ziko na bright white color. Hata ukiziangalia unaona ni karatasi that is even pleasing to look at. Ni karatasi safi sana na ni bright, na vile iko hivyo bright, unapata kenye utaprint ama ukiprint kitu kwa hii karatasi pia itakaa kuwa bright na ina shine, yani unaona hiyo document ni safi kabisa. Kama ni colored unapata hizo marangi zimetokea tu vizuri. The next thing ni ati it is thick with the paper weight ranging between 250 GSM to 300 GSM. Na tulisema GSM inamaanisha grams per square meter. Tulisema pia GSM huwa inaonyesha thickness ama uzito wa karatasi, na vile GSM iko juu ndio hii karatasi iko thicker. So hii karatasi ya Premium Color ama ivory inakujanga na GSM between 250 and 300, na sana sana utasikia kuna ya 250 GSM na ingine ya 300 GSM. Of course ya 300 GSM ni ngumu kuliko ya 250 GSM, lakini pia hii ya 250 GSM bado ni ngumu. Hiyo karatasi ni stiff. And they are often sold in reams of 100 pieces and usually zinakuanga A4 size. So ukitaka hii karatasi utaipata kwa duka. Inakuwa na, of course you can see 100 sheets. This is 250 GSM and this is A4 size. I haven't needed to use A3 size, so I'm not sure whether A3 size is available, lakini sana sana utapata ukinunua ama ukitumia hii A4 size. Pia of course ukienda kununua 300 GSM ni expensive kuliko 250 GSM, because the thicker the paper is, the more expensive it is, juu ni karatasi mzito zaidi. Tuangalie uses of Premium Color and Ivory Papers. Na basically huwa ina print quality or professional certificates, cards and documents. So hii karatasi ni nzuri sana, especially ikikuja ni kuprint certificates. Ina print certificate quality professional, yani kitu safi. So kama una design certificate ama Uko na certificate umetumiwa kwa simu, unataka kuitolesha, this is a very good choice ya kutoa na hii karatasi. Inaitwa Premium Color ama Ivory. Pia ni nzuri sana kutengeneza cards, especially kama ukitengeneza business cards. Of course uta print kwa A4, alafu utakata depending on the size ya business card yenye unataka, and mostly business card huwa inakuanga like the size of an ID. So una design vizuri, una print kwa hii karatasi ya ivory na inatoa card nzuri sana, they look professional. Na pia juu hii karatasi ni ngumu, we said it's 250 GSM ama 300 GSM, inakuwa hiyo karatasi ni ngumu, hata ukipatia one of your customers or clients ataona ni kitu mzuri umempatia, na pia ita last long, sio kitu itaisha tu haraka, ni card ita last for some time. And also huwa inatoa documents, yani document muhimu, mostly ni document kama ya page moja hivi ama page mbili, kitu unataka i last long, kitu pengine unataka maybe it's even a license. Kama naonanga watu wa chemist wakihang their licenses there, ama zile wana renew kila mwaka. If there is something you renew every year and you have to hang it on your business, hii ni karatasi mzuri sana ya kuprint nayo, alafu unaweka hapo, ni kitu ita last long. Pia hii karatasi Premium Color and Ivory tunaitumia, nimekuwa nikiitumia kuprint insurance stickers since time ya COVID. Insurance zimekuwa zikitumwa kwa simu, alafu unaenda kuprintisha kwa cyber. So hii karatasi ya Premium Color, it's one of the best choices ya kuprint insurance because hata kufade waifade haraka, alafu ni karatasi ngumu, so hata kama insurance ni ya mwaka moja utaenda nayo vizuri. Now let's look at working with Premium Color and Ivory papers on laser printers. Na tulisema laser printers ni zile zinatumia heat, joto and pressure kushikanisha hiyo toner, ile rangi ya powder kwa karatasi, ndio sasa inajishikilia vizuri na inakuwa permanent vile haiwezi tokana. Sasa ukiprint na hii printer ya laser printer na unatumia hii Premium Color or Ivory paper, lazima uweke settings, the right heat and pressure to prevent toner from flaking or rubbing off. Thicker papers need more heat and pressure. So hii inamaanisha kama printer yako ni laser printer inatumia toner, powdered ink, kama utahitaji kuprint na hii karatasi ya ivory ama Premium Color, lazima uweke settings zenye zinafaa hiyo karatasi. For example, natumia machine inaitwa Konica Minolta BizHub, iko na setting kama ya thick 3, na hiyo sasa inaambia machine hii karatasi na print nayo ni karatasi thick, yani ni karatasi ngumu inahitaji joto mingi na inahitaji pressure nyingi. Ndio hii ukiprint nayo inakuwa kitu permanent yenye haitafanya hii tunaita toner flaking or rubbing off. Hii ni ile unapata certificate, kama certificate umeprint, alafu after some time inaanza kutoka rangi, ama hata ukisugua unaona inatoka rangi. So kuavoid hiyo shida, make sure unaweka zile settings zinafaa ikikuja ni kuprint. Also, it might be necessary to check the GSM limit for your printer because some laser printers may not properly print on 250 to 300 GSM paper.
So obviously printer ukinunua iko na ile limit ama GSM limit ama uzito wa karatasi yenye unaweza print na hiyo printer. So kama printer yako ni laser printer, yani inatumia toner, na unapata ati GSM yake haijafika 250 ama 300 GSM, ukiprint na hii karatasi, obviously it's not going to apply the right heat and pressure. So utapata hata ukiprint na hii karatasi ya Premium Color or Ivory, certificate yako ama kenye una print haitatokea vizuri. So make sure printer yako, especially if it's a laser printer, iko na uwezo wa kuprint karatasi ya 250 to 300 GSM, yani iko na hiyo uzito. Kama haiwezi ama still kama inaweza, juu hii karatasi ni nzito, especially hii ya 300 GSM, utapata mashine inaweza shindwa kuipick pale unaweka karatasi ndio I mean, printer ipick hiyo karatasi print, inaweza shindwa kuichukua. So wakati mwingine inahitaji uipush kidogo ndio ingie kwa machine na ndio iweze kuprint. But make sure printer yako ina hiyo uwezo wa kuprint hiyo karatasi. Na ikikuja kwa what we call inkjet printers, na hizi ni zile they work by spraying liquid ink on the paper. Hizi printer, they are good when it comes to printing hizi karatasi ngumu, because the fact that zina spray hii rangi kwa karatasi ikitoka makes them fit to print permanently on these papers without fear of rubbing off. As long as hii karatasi imeingia kwa printer yako ya inkjet printer kama Epson hivi na ina print vizuri, ikisha print uko sure bet ati hiyo karatasi haitatoka rangi. Juu hii rangi nayo ya liquid haitoki, ikijishikilia kwa hii Premium Color and or Ivory paper itakuwa permanent. Sasa ile tu unafaa kuangalia, check your printer for the thickness it can handle to prevent paper feeding problems. So pia hii printer yako angalia kama inaweza handle hiyo karatasi ya 300 GSM or 250 GSM ya ivory ama ya Premium Color. Juu unaweza iforce ama ukiforce i-print, ita print tu, lakini if you do that several times unaweza haribu mashine yako. Unapata ile the pickup roller ama ile miguu ina pull karatasi ndio ingie kwa printer, inaweza fika mahali ianze kujam, ishindwe kuchukua karatasi moja moja. Unapata wakati mwingine inachukua karatasi kama ikikuja sasa ni kuprint kama plain paper, inachukua karatasi kadhaa badala ya kuchukua karatasi moja. So don't push your machine. Kama haiwezi print 250 GSM, 300 GSM, it's best that you upgrade, ama ukuwa una print only on occasional basis, isikuwe ni kawaida yako ku print na hiyo mashini hizi karatasi ngumu sana. Lakini kisha print iko sawa, hakuna shida ya kufutika as long as you're using this inkjet printer. Unajua sasa kitu mzuri na hizi printer kubwa ni ati ziko na trays kadhaa za karatasi. Unaweza pata iko na tray 1, tray 2, tray 3. So ni kusema hadi tray 1 ikiweza haribika, zile pickup roller unaweza kutumia tray 2, so mashine yako itaendelea kufanya kazi. And pia inaweza kuwa na what you call kuna hii ingine ya side, you pull a tray and then you put the papers, we call it the bypass tray. So hiyo bypass tray pia unaweza itumia, lakini mashine yako kama ni dogo, iko na Tray moja tu ya karatasi, ujue hiyo tray ikiharibika, imeharibika one time. Working with Premium Color and Ivory papers, because of their thickness, Premium Color and Ivory papers do not turn well in duplex printers. If it's necessary to print on both sides of the paper, print one side at a time. Hizi karatasi 250 GSM na 300 GSM ni karatasi ngumu sana. Kama mashini yako ina print on both sides, usiweke ati print. Kama unataka kuprint kitu iko na side mbili, usiweke print automatically hizo side mbili. Juu printer yako inaweza shindwa kugeuza hiyo karatasi ndani ya machine juu ni karatasi ngumu. So kama unahitaji kuprint on both sides, kwanza uprint one side, alafu hiyo karatasi ikishatoka urudishe kwa machine iprint the other side. Mambo yenye unafaa kuangalia ukinunua hizi karatasi, kitu ya kwanza, your printer's maximum GSM, by the thickness your printer can handle. As I've told you, unaweza pata kuna choice ya 250 GSM and 300 GSM. Angalia printer yako. Kama printer yako pengine iko na maximum, umeambiwa the maximum thickness it can handle is 250 GSM, nunua hiyo ya 250 GSM. If it can handle up to 300 GSM, you can buy the 300 GSM if you really need it. If you feel that hii ya 250 haitatosha kenye unataka. So check maximum GSM ya printer yako and then your budget. Papers with higher GSM cost more. 300 GSM costs more than 250 GSM. Vile GSM iko juu, karatasi ni ngumu na inakuwa more expensive. So angalia budget yako. So to conclude, Premium Color and Ivory papers are thick, ngumu, ziko smooth on both sides na ni kitu professional, making them ideal for certificates, business cards and similar documents. So see, hii ni karatasi safi na ni smooth on both sides, certificates, business cards, any card itakuwa sawa kuprint nayo. They print well, but because of their thickness, around 250 GSM, laser printers need correct settings to prevent toner flaking. Kama unatumia laser printer, make sure your settings are good, otherwise utakuwa ukiprint vitu zinakaa kidogo tu zinafutika maandishi yote yenye umeprint kwa hiyo karatasi. And that's it. Thanks for watching. Please like the video, leave a comment, share, na sana sana usubscribe. I'm Gathiu. See you in the next video, and thank you.